West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, nikukaribisha tupate kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma katika magazeti siku hii ya leo nchini Tanzania. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya na uwezo wa kuiona siku hii ya leo, lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe Mtanzania mfuatiliaji wa West TV ambaye unatufuatilia muda huu, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuiangazia siku hii ya leo katika magazeti. Tutakwenda kuangazia habari za michezo kuhusu usajili wa Feisal ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa Simba hawajamaliza ishu ya usajili na ishu ya Feisal imekaa vipi, nitakwenda kukujuza. Lakini pia ishu ya Simba Sports kuwashitaki Coastal Union kwa TFF, ishu ya usajili wa Lameck Lawi ambapo ulikuwa ni usajili wa kwanza kutambulishwa na kikosi cha Simba, lakini mpaka sasa unaambiwa dili hilo huenda likaota mbawa na Lameck kutimkia nchini Ubelgiji katika klabu ya Genk. Lakini pia katika ishu ya habari za siasa pamoja na jamii, tutakwenda kuangalia namna ambavyo wamachinga katika eneo la mawasiliano wanakumbwa, wanakutana na nini katika eneo hilo. Lakini pia bila kusahau tutakwenda kuangalia ziara ya Rais Samia katika mkoa wa Kigoma imeleta nini na amesemaje huko. Bila kusahau tutakwenda pia kuangalia ishu ya usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Yanga na mchezaji kama Duke Abuya baada ya kusajiliwa ni nini ambacho wadau wamesema, wametoa maoni gani, huku usajili mkubwa wa Clatous Chota Chama akiungana na Stephane Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome, unaambiwa kuna watu hawataleta timu kutokana na usajili huo mkubwa, usajili huo bora kuwahi kutokea nchini Tanzania. Hayo ni machache kati ya mengi ya hapa nchini kwetu Tanzania, lakini kule kitaifa tutakwenda kuangalia fainali za Euro siku hii ya leo ambapo England dhidi ya Hispania majira ya saa 4 kamili usiku watakuwa dimbani wakimenyana. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Ishu ya fainali hii unafikiri ni nani atachukua ndoo pale nchini Ujerumani, huku Ujerumani wao wakitolewa mapema wakiwacha wageni ambao ni Uingereza pamoja na Hispania kuingia katika kinyang'anyiro cha fainali. Lakini pia kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia utufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Twitter, tunatumia jina hilo hilo wa West TV. Na tukianza na ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi, habari kubwa anakuambia Mbowe aeleza alivyoasisi shule za kata Kilimanjaro, lakini msisitizo wa dini kuhusu nafasi ya mwanaume. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 14. Lakini pia habari nyingine nakwambia talaka zinavyoathiri wanawake kumiliki ardhi mkoa wa Pwani. Gazeti hili la Mwananchi limeandika habari hiyo kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine anakwambia wasio na makazi wanavyolala Dar es Salaam, baadhi hutoka mkoani kutafuta kazi bila mafanikio, wengine maisha hubadilika kutokana na sababu mbalimbali na kuishi mtaani. Wasimulia wanavyoishi yanayowasibu, lakini pia serikali yatoa kauli. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 2 na ukurasa wa 7. Lakini pia matokeo ya kidato cha 4 unaambiwa ufaulu wa paa kidato cha 6, walioingia na simu wafutiwa matokeo. Lakini machinga mawasiliano wakwama, karakana ya Dalti iko pale pale. Na ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti habari kubwa anakwambia Kagame Cup kesho Jumatatu ni Coastal Union dhidi ya Al Wad majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Azam Complex. Lakini hapa anakwambia kazi ipo, Mo Dewji GSM waweka mtego, Magori hatujamaliza.
Gamondi atoa msimamo. Na hapa kuna habari kubwa mbili kutoka ndani ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga, na habari hizo ni kuhusu wawekezaji na mabosi wa timu hizo zote mbili, ambapo ni Mohamed Dewji bilionea wa kwanza nchini Tanzania pamoja na Ghalib Salim Mohamed GSM bilionea wa kikosi cha Yanga. Wanaambiwa wanaweka mtego katika usajili ambao umefanywa dirisha dogo kuelekea msimu wa 24-25, wakiamini kwamba usajili huo utakwenda kuwalipa baada ya uwekezaji wao huo mkubwa katika soka la Tanzania. Mtazamaji wa West TV, kama unavyojua kikosi cha Yanga kimeongeza wachezaji, lakini Simba imesajili wachezaji wengi kwa ajili ya msimu ujao. Huo unaambiwa ni mtego. Lakini Magori huyu ni mjumbe wa bodi ya Simba Sports anakuambia hatujamaliza. Wanakuambia Simba hawajamaliza usajili. Na hapo hapo ukiangalia ishu ya Feisal kujiunga na kikosi cha Simba unaambiwa imeendelea kushika kasi, imeendelea kuwa kubwa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, huku ukweli ni kwamba Simba wamefanya mazungumzo tena na Feitoto, huku Try Again alisafiri hadi Zanzibar kuongea na Feitoto, na Simba walikuwa tayari kumpa kishika uchumba, lakini Fei amegoma na kuwataka wamalizane na Azam kwanza, huku Simba wamemwambia Feitoto ajiandae kama dili lake halitakamilika awamu hii, basi mwezi Januari viongozi wa Simba watampush tena kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini Fei alirejea siku ya jana kutoka Zanzibar na kikosi cha Azam, na kesho ambayo ni siku ya leo watasafiri kwenda Morocco kwenye pre-season. Fei anaitaka move ya kwenda Simba, ila anawaheshimu Azam mpaka taratibu zote zikamilike. Lakini Simba wanatakiwa kulipa kiasi cha dola 500,000 ili kuvunja mkataba wa Feitoto, yani zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania, ili waweze kuvunja mkataba wa Feitoto na kujiunga na kikosi hicho cha Simba Sports. Na habari nyingine anakuambia Aussems atuliza pressure Singida Big Stars baada ya kupokea kipigo katika michezo miwili mfululizo katika kombe la Kagame. Unaambiwa Aussems kocha wa Singida Big Stars ametuliza pressure, huku Feitoto aanza mikwala baada ya kupachika goli mbili katika mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa kule Zanzibar. Na gazeti Habari Leo habari kubwa anakwambia Muliro aeleza vijana walivyotekwa kuporwa milioni 458, lakini migogoro mirathi ardhi yaongoza mikoa 7. Makala mnapojadili deni la taifa angalieni na miradi. Lakini habari nyingine nakwambia Samia Katavi imefunguka, asifu mabadiliko trilioni 1.2 za boresha maisha, lakini ataka ripoti malipo hospitali za rufaa, Mpango aagiza uchunguzi wa wajawazito kutozwa kiasi cha shilingi 50,000. Habari hii utaipata kwa undani kabisa katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa pili. Mradi wa Boost kujenga shule nyingine 78, lakini wafanyabiashara mawasiliano kupisha karakana ya Dalt. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 7. Lakini Dr. Mwinyi, TanTrade itafiti masoko jumuiya 8 Afrika. Ufaulu juu kidato cha 6 wasichana wa ng'ara. Lakini gazeti hili hili la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma habari za mchezo anakuambia ni vita ufungaji bora huko katika michuano ya Euro ambayo itapigwa siku hii ya leo fainali katika dimba la Allianz Arena pale nchini Ujerumani, ambapo Uhispania itamenyana dhidi ya Uingereza. Lakini Aziz Ki kubeba wapya Yanga, wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa wapya ndani ya kikosi cha Yanga, unaambiwa Aziz Ki atawabeba, atawaonyesha ubora na wao watakuwa bora pia. Lakini timu za kimbia maboresho kanuni, unaambiwa timu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na la pili wamekimbia maboresho ya kanuni za ligi kuu Tanzania bara baada ya timu tatu pekee kupeleka maboresho ya kanuni hizo, ikiwa ni JKT Tanzania, Yanga pamoja na Kagera Sugar. Lakini timu nyingine zote hazikupeleka maboresho ya kanuni. Lakini Simba hawajamaliza kusajili. Haya ni maneno ya Crescentus Magori, mmoja wa wajumbe wa bodi ya Simba Sports, anakuambia Simba hawajamaliza ishu ya usajili. Wapenzi na mashabiki wa Simba watulie, vyuma vingine vinakuja. Lakini gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo anakuambia Dr. Mwinyi afunga maonesho 48 ya biashara, aagiza kutengenezwa mazingira wezeshi. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini wanawake wang'ara matokeo kidato cha sita, watu 22 wafariki baada ya jengo la skuli kuporomoka. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 9. Lakini Dr. Jumbe aainisha mipango wananchi kunufaika na utalii. Lakini jumuiya simamieni malezi. Hayo ni maneno ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma habari za michezo anakwambia tunawalinda watoto wa kike kwenye michezo ZFF. Hicho ni chama cha soka pale nchini Zanzibar, Zanzibar Football Federation. Lakini Othman aishauri Azam kuanzisha academy huko nchini Zanzibar. Kiungo Azam nje wiki 6. Huyu ni Yahya Zaidi, unaambiwa nje wiki 6 baada ya kupata majeraha. Lakini jezi za Yanga kuzinduliwa Julai mwishoni. Na gazeti Mzalendo habari kubwa anakwambia Majaliwa aanika mipango ya utekelezaji wa ilani. Lakini Rais Mwinyi atoa maagizo ya utafiti TanTrade. Ufaulu wa watahiniwa kidato cha sita waongezeka. Lakini Rais Samia ahimiza malezi yenye maadili, awataka wazazi kuwafuatilia watoto hasa katika matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Asema atakapolelewa vyema nchi itapata viongozi wazuri miaka ijayo. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mzalendo ukurasa wa pili. Sijue faida za nanasi kiafya. Naambiwa nanasi ina faida sana kiafya. Utazipata faida hizo katika gazeti la Mzalendo. Lakini nchi salama, uchumi unaimarika. Rungu la polisi kwa walawiti na wabakaji. Naambiwa jeshi la polisi Tanzania limejipanga sana kwa wale ambao wanafanya vitendo visivyo sawa vya ulawiti na ubakaji. Unaambiwa watu watapigwa sana na rungu hiyo safari hii. Gazeti Mzalendo ukurasa wa nyuma habari za mchezo anakuambia Hispania England finali ya kibabe siku ya leo majira saa 4 kamili usiku. Chamudata yatuma salamu kwa wadau. Lakini usajili wa Abuya Yanga waibua wadau wa soka, wengi wakijiuliza Abuya anakwenda kucheza nafasi ipi, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana pale katika nafasi yake ya kiungo mshambuliaji wa pembeni kama kina Maxi, lakini pia Stefan Ziki, bila kumsahau Clatous Chota Chama. Yusuf Dabo aigeuzia kibao APR ya Rwanda. Unaambiwa anataka mchezo wa kirafiki dhidi ya APR. Lakini Barcelona yajipanga kumnasa Williams. Huyu ni nyota katika klabu ya Valencia pale nchini Hispania, lakini pia anakipiga katika klabu ya nchi hiyo hiyo, timu ya taifa ya Hispania. Wanaambia Barcelona wamejipanga kwa ajili ya kumnasa. TPL yaagiza viwanja vikarabatiwe. Lakini hayo ndiyo magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.